Shalom, shalom, mtoto wa Mungu, karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Natumai uko sawa, Mungu amekulinda, amekuhifadhi hadi wakati huu. Wananiita Onyango Erick, nimefurahi sana kuwa pamoja nawe, nimeokoka, Kristo ni Bwana juu ya maisha yangu. Leo ningependa nifunze kuhusu uraia wa ufalme wa Mungu. Uraia wa ufalme wa Mungu. Hakuna ufalme bila watu. Ufalme ni mambo ya utawala. Ufalme ni mambo ya nguvu. Ufalme ni mambo ya matabaka. Huwezi kuwa raia wa nchi fulani bila kupitia njia tatu. Pengine unaweza kuwa raia kupitia kuzaliwa, kuna ile pia kujisajili, na kuna pia ile kupitia njia ya ndoa. Pia ufalme wa Mungu, ndio ukue katika ufalme wa Mungu, lazima pia ukue na mbinu ya kuingia katika hiyo ufalme. Mara nyingi tumefunzwa kuna dhana kwamba ufalme wa Mungu ni wakati ambapo mtu ameaga, ama ufalme wa Mungu ni wakati ambapo ile rapture itatokea. Wengine wanasema ufalme wa Mungu ni wakati tumefika mbinguni. Ningependa nikujuze kwamba ufalme wa Mungu ni wakati ambapo umemkubali Kristo, ndio ufalme wa Mungu inaanza kufanya kazi ndani yako. Ufalme wa Mungu inaanza kazi wakati ambapo umemkubali Yesu, ndio unakuwa sasa wakati wa ufalme wa Mungu. Ndio maana Yohana Mbatizaji alikuwa anasema ufalme wa Mungu imewadia, imekaribia. Yesu anasema ufalme wa Mungu imewadia. Maana wakati ambapo uko na Yesu unaanza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu si vile unafikiria. Ufalme wa Mungu iko na mambo mengi sana. Kuna masharti ambayo lazima utimize ndio ukae katika ufalme wa Mungu, usikue kwa shida. Ukiishi katika mataifa yenye kuna mfumo ya kifalme, kama wakati fulani nilikuwa mahali pale, unapata kuna jinsi wanafanya mambo, kuna mikakati fulani, kuna vile wanafanya mambo yao katika ufalme. Na ni vyema sana pia ujue pia ufalme wa Mungu kuna jinsi watu wanafanya mambo yao. Ukiangalia Yesu, ujumbe yake ilikuwa kuhusu ufalme wa Mungu. Mafunzo yake yote ilikuwa juu ya ufalme wa Mungu. Miujiza ilitendeka kuleta watu kwa ufalme wa Mungu. Mafunzo ambayo Yesu alitoa ilikuwa ya kuleta watu kwa ufalme wa Mungu. Yesu huduma yake yote ilikuwa kuhusu ufalme wa Mungu. Yohana Mbatizaji huduma yake ilikuwa kuhusu ufalme wa Mungu. Paulo alitumwa kwa wale watu wa mataifa, the Gentiles. Lakini utapata amesema wazi kiini cha ujumbe yake. Utapata kwamba ni kuhubiri ufalme wa Mungu. Mbona hao watu wote wanazingatia kuhubiri ufalme wa Mungu? Ukienda kitabu cha Matendo ya Mitume 20:25, maandiko yanasema hivi: I have gone about among all of you preaching the kingdom of God, and now I know that none of you will ever see me. Alikuwa anaaga wale viongozi wa kanisa ya Waefeso. Anawaambia kwamba mimi nimefanya nini? Nimehubiri ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kazi yake katika hiyo mji ya Waefeso ilikuwa kuhubiri ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu, wakati ambapo tunahubiri ufalme wa Mungu, Mungu anafurahia sana. Hii ndio kiini, hii ndio kitu cha maana sana. Paulo anasema tumuige jinsi anavyoiga Kristo. Na ukiangalia nimekufunza, Kristo alikuwa anahubiri ufalme wa Mungu. Yohana Mbatizaji alikuwa anaongea kuhusu ufalme wa Mungu. Na Paulo pia hapa unapata alikuwa anahubiri kuhusu ufalme wa Mungu. Ukiangalia hata mitume walikuwa wanaongea kuhusu ufalme wa Mungu. Ndio maana nguvu za Bwana zilikuwa zinadhihirika. Wakati ambapo kanisa tutajitolea kuhubiri kuhusu ufalme wa Mungu, nguvu za Bwana zitapatikana. Maana unapata kuna wakati mpaka Paulo alikuwa anahubiri Na watu wanajazwa na Roho Mtakatifu bila kuwaekelea mikono. Watu pale wanajazwa na Roho Mtakatifu, maana nguvu za Bwana zilikuwa pale, maana unahusisha ufalme wa Mungu. Nimekuambia kwamba ufalme wa Mungu ni ile hali ambaye Kristo anakuja ndani yako, anafanya kazi ndani yako, ndio ufalme wa Mungu inaanza kufanya kazi. Ufalme wa Mungu ulazimishwi. Vitu vya Mungu si za kulazimishwa. Inaitwa free will. Yaani anakupa uwezo wa kuchagua, nifanye nisifanye, nijiunge na ufalme wa Mungu ama nisijiunge na hii ufalme, nijisajili kwa ufalme wa Mungu ama nisijisajili. Anakupa uamuzi, ufanye uamuzi. Na ningependa nikwambie kwamba uamuzi mwafaka ni kumkubali Kristo. Uamuzi mwafaka ni kuchagua Kristo. Biblia inanifunza kitu hapa. Kitabu cha Mathayo 6 ni kitabu ambacho tumeisoma sana. Ndio nataka nikujuze ufalme wa Mungu unaipata vipi. Hakuna, ni kwa hiari. Hakuna mtu ambaye atakulazimisha. Hakuna ati mtu atakwambia lazima, lazima, ni kwa hiari. Biblia inasema kitabu cha Mathayo 6:33 inasema, but seek first the kingdom of God and its righteousness, and all other things will be added to you. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ufalme wa Mungu inakugharimu uchukue hatua. Mungu hakulazimishi, ni wewe utafute ufalme wa Mungu, ni wewe utafute wokovu. Kila mahali unahubiriwa, lakini uamuzi ni wako, ufanye ya kutafuta ufalme wa Mungu. Ningependa nipendekeze ufalme wa Mungu ni bora zaidi, maana utapata vitu vyote. Ukipata ufalme wa Mungu utapata vitu vyote. Wakati ambapo wanariadha wanaenda kukimbia, utapata uulize huyu mwanariadha, lengo lako ni nini kwa hii mbio? Anakuambia mimi nataka nipate nikimbie kwa muda fulani. Na anajua akiweza kukimbia kwa hiyo muda atapata ushindi. Na akipata ushindi atapata dhahabu. Akipata dhahabu atapata pesa. Akipata pesa atapata sifa. Maana amepata ile kitu ambacho anatafuta. Vile vile pia ukitafuta ufalme wa Mungu utapata chochote ambacho unahitaji, maana ufalme wa Mungu ni kifunguo. Nitakuwa nakufunza leo. Mungu akiruhusu nimalize hii somo leo, na akiruhusu tena ni asiporuhusu kesho nikiendelea, nitakufunza kwa nini ufalme wa Mungu ni ufunguo. Ndio maana ni vyema sana tutafute ufalme wa Mungu. Na wakati ambapo unakuja kwa ufalme wa Mungu, ningependa nikuambie kwamba ufalme wa Mungu si kitu rahisi. Ufalme wa Mungu si kitu cha mzaha. Ufalme wa Mungu si kitu ambacho utaichukulia kwa mzaha. Wakati ambapo uko katika ufalme wa Mungu, ujue kuna vita. Kuna vita ambayo shetani hapendi watu wakikaa katika ufalme wa Mungu. Shetani ametangaza uadui na kila mtu ambaye ako katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo uko katika ufalme wa Mungu, kuwa tayari kuona vita. Shetani atakuwa anakuja kujaribu kukutoa katika ufalme wa Mungu. Anakupiga vita kila upande. Unajaribu kufanya mambo haya, hayatendeki vizuri. Ni shetani anapiga vita ndio utoke katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu kuna vita. Ukisoma kitabu cha Mathayo 11, Yesu anasema kwamba kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu inapitia vita. Lakini wale mashujaa, wale watu ambao ni shupavu, wanapata ushindi. The kingdom of God has suffered violence, and the violent men try to seize it. Ukisoma hii ingine inaniambia hivi: from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven has suffered violence, and the violence take it by force. Kwa hivyo kuna vita nyingi sana ambazo zinaendelea. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, Inaongelea kuhusu vita nyingi sana. Shetani anapigana na Yesu, anapigana na watumishi wa Mungu, anapigana na malaika wa Bwana. Yaani ufalme wa Mungu ni ya vita. Kwa hivyo ukiwa mtu ambaye yuko tayari kupigana vita, inakuwa ni tatizo sana. Kwa hivyo ningependa nikuambie kwamba ufalme wa Mungu inapitia vita. Kwa hivyo wakati ambapo uko katika ufalme, uwe tayari, ujue kwamba uko vitani. Shetani anakuletea majaribu mingi sana, lakini Mungu anakuambia kwamba hakuna majaribu ambayo itakuzidi. Wakati majaribu inakuja, Mungu anakupea njia ya kuepa. Utakwepa hiyo majaribu, maana uko ndani ya ufalme. Ukiwa mtu wa mfalme, ukiwa ndani ya ufalme, unalindwa na ufalme. Huwezi kushika raia wa Marekani umfunge jela Kenya. Marekani itakuambia mbona unashika mtu wetu. Huwezi kufanya hivyo kwa raia wa Canada, raia wa Australia, raia wa Qatar. Maana ufalme inamlinda. Pia ufalme inalinda raia wake. Wakati ambapo unakuja katika ufalme wa Bwana, ujue kwamba ulinzi wa Bwana iko juu ya maisha yako. Shetani akileta mishale, Bwana anakukinga na hizo mishale. Maana wewe uko ndani ya ufalme, unapata benefit ya ufalme. Ufalme ina manufaa nyingi sana. Ukiangalia taifa kama la Qatar, kila mwaka wanapatia wale raia pesa fulani. Raia wa Qatar kila mwaka wanapewa pesa, hawayuko wengi. Kila mwaka ile siku ambao wanaadhimisha siku yao ya uhuru, wanapatia kila raia pesa, maana ako ndani ya ufalme. Lakini wale wa Kenya, wa Hindi, wa Bangladesh, wa Nepal, wale wako pale hawapati hiyo pesa, maana hawayuko ndani ya ufalme. Pia ukiwa ndani ya ufalme kuna benefit, kuna dividends, kuna mazuri ambayo unapata ndani ya ufalme. Ndio ni vyema sana upatikane ndani ya ufalme, ujisajili ndani ya ufalme, uwe mmoja ndani ya ufalme, maana kwa ufalme kuna uzuri. Wakati ambapo unapitia hiyo vita, Mungu anakupa uwezo ya kushinda hiyo vita. Biblia inasema yule ambaye ako ndani yako amezidi yule ambaye ako kwa ulimwengu. Kwa hivyo uko na ule ambaye amezidi, uko na ufalme wa Mungu ndani yako ambaye itakupa ushindi. Ningependa nikujuze kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme ambaye ni ya utakatifu. Inataka utubu. Tubu. Ukiamka asubuhi kabla ufanye maombi, tubu kwa mambo ambayo umeyazungumza, kwa mambo ambayo umeyafikiria, kwa mambo ambayo umeyafanya. Ni vyema sana unafanya nini? Unatubu. Maana ufalme wa Mungu ni ya kutubu. Ukiangalia Yohana Mbatizaji alikuwa anaambia watu watubu. Ukiona Yesu anaongelea kuhusu watu kutubu. Unaangalia Paulo kitabu cha Matendo ya Mitume 17:30 anaongelea kuhusu kutubu. Mbona watu hao wanaongelea kuhusu kutubu? Maana ufalme wa Mungu lazima ukue sawa, lazima ukue mtakatifu. Ni kuhusu kutubu. Matendo ya Mitume inasema Mungu alikuwa anapuuza zile nyakati zingine, lakini wakati huu ameita watu watubu, maana kwa ufalme wa Mungu ni ufalme ya utakatifu. Kuna dhambi ambayo umefanya pengine kwa mawazo, kwa dhana, pengine hata vitu zingine hujui kama umekosa. Ni vyema tu natubu, maana hiyo ndio kiini cha ufalme wa Mungu. Mungu anataka ukae katika ufalme wake kwa utakatifu. Ndio maana ni vyema sana tutubu. Ni vyema sana tutubu. Tutubu kwa niaba ya nchi yetu. Tutubu kwa niaba ya marafiki zetu. Tutubu kwa niaba ya hata wake zetu na wanaume wetu. Ni vyema sana tunatubu, maana ufalme wa Mungu ni lazima tutubu. Ufalme wa Mungu ni ya kujitolea. Ufalme ndio ijengeke vizuri, watu pia wanajitolea zaidi. Ukiangalia nchi kama Uchina, watu wamejitolea, watu wanatoa ushuru ya juu sana Ndio maana inafanya mambo mengi sana. Watu wengi sana wanapenda kwenda Marekani, lakini Marekani watu wanatoa sana, watu wanatoa zile ushuru sana, watu wanatozwa sana, na unapata pale ndio maendeleo inafanyika, maana wanajenga ufalme. Pia ufalme wa Mungu inataka tunajitolea. Toa muda wako. Paulo anasema walijitolea kwetu, walijitolea kwa Bwana na wakajitolea pia kwetu. Wakati ambapo unajitolea kwa Mungu, Mungu anabadilisha maisha yako. Lazima uwe tayari kujitolea, kufanyia Mungu kazi. Lazima uwe tayari. Uliza Mungu, unataka nifanye nini katika huduma yako? Unataka nifanye nini katika shamba lako? Unataka nifanye nini? Na Mungu atakupa suluhu. Kila mtu Mungu amemwekea kitu ambacho kitamsaidia. Kila mtu ako na nafasi katika ufalme wa Bwana. Lazima tuwe tayari kujitolea. Lazima tuwe tayari kujituma. Lazima tuwe tayari. Jinyime usingizi, njia zako zifunguke. Umekula ugali mwaka mzima, haijakusaidia, imekusaidia na nini? Siku moja tu funga pale. Sema leo naeka ugali kando, leo naeka kuku kando, leo naeka vibanzi kando, leo naeka zile chakula ambacho nakipenda kando, nitafute uso wa Bwana. Ufalme wa Mungu inataka sacrifice. Watu wengi sana walifanya sacrifice. Angalia mtu kama Musa. Musa ingekuwa kati yetu tungesema ako absent dad. Yaani ule baba ambaye hakukuwa na watoto wake na wakati alikuwa amejitolea kwa Bwana. Watoto wa Musa walishinda na baba mkwe, maana Musa alijitolea kwa Bwana. Wakati ambapo unajitolea kwa Bwana, Mungu anakubariki. Ufalme wa Mungu ni kujinyima. Ufalme wa Mungu ni kujitolea. Ufalme wa Mungu ndio ifike maishani mwako, lazima uwe tayari kujinyima kitu fulani. Watu walijitolea kwa maandiko. Watu walijitolea mpaka wakaaibika. Mungu anaambia Hosea, uende uoe kahaba. Akajitolea akafanya hivyo. Wale mitume waliacha kazi zao, maana walijitolea kwa ajili ufalme wa Mungu inagharimu watu wajitolee. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya nguvu. Ukiangalia mataifa yanafanya vitu vingi kuonyesha ubabe wao. Ukiangalia nchi kama Korea Kaskazini, utapata wanaonyesha zile vifaa vyao vya vita. Ukiona Marekani wanaonyesha zile vifaa vyao vya vita kuonyesha kwamba tuko na nguvu. Ukiangalia mataifa nyingi, hata kama tuseme kama Qatar inataka kuweka ina host ile tunaita kombe la dunia ya kandanda. Si ati wanapenda mpira, wanajaribu kuonyesha nguvu zetu. Sisi pia tunaweza kufanya kitu cha dunia. Ni nguvu wanaonyesha. Ufalme wa Mungu, hata miujiza ni dhihirisho ya nguvu katika ufalme wa Mungu. Uponyaji ni dhihirisho ya nguvu ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya nafsi. Ufalme wa Mungu ni nguvu. Ndio maana wakati ambapo Yohana Mbatizaji alikuwa pale korokoroni, akatuma mitume wake, nendeni muulize kama Yesu ni yule ama tuongoje mwingine. Yesu akawaambia, endeni mumwambie mmeona nini? Mmeona nini? Mmeona vipofu wakipona, mmeona viziwi. Maana ufalme wa Mungu ni matunda. Ufalme wa Mungu ni nguvu. Ufalme wa Mungu ni nguvu. Hauwezi kufanya kazi katika ufalme wa Mungu na ukose kuona nguvu za Bwana. Ufalme wa Mungu uko na nguvu. Wakati ambapo unafanya kazi ya Bwana, nguvu za Bwana zinaachiliwa maishani mwako. Wakati ambapo uko katika ufalme wa Bwana, Mungu anafanya nguvu zionekane katika maisha yako. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa nguvu. Tunaona wakati wa mitume walikuwa wanahubiri ufalme wa Mungu na Mungu alikuwa anawaongeza kila uchao, walikuwa wanaongezeka tu, idadi yao ilikuwa inaongezeka, miujiza ilikuwa inatendeka Nimekuambia kwamba Petero alikuwa anahubiri na watu wanajazwa na Roho, maana walikuwa wanahubiri ufalme wa Mungu, maana ufalme wa Mungu yenyewe iko na nguvu. Kanisa tumekosa nguvu, maana tumeacha kuhubiri ufalme wa Mungu. Tunahubiri mambo mengine. Tumebadilisha madhabahu ikuwe motivational talks. Hakuna siku tunaambia watu kuhusu kutubu. Hakuna siku tunaambia watu kuhusu kuishi maisha utakatifu. Hakuna siku tunaambia watu kuhusu kuachana na dhambi. Tunaambia tu watu kila siku kuwafurahisha tu, motivational talk. Mpaka wengine wanapeleka kiwango kingine, wanakuwa sasa wanafunza kupitia mafunzo ya watu kama Dalai Lama, watu kama Mahatma Gandhi. Wengine wanaongea kuhusu vitu kama Pandora Box kwa madhabahu. Wanafundisha watu motivational kushinda ufalme wa Mungu. Ndio maana makanisa haina nguvu, ndio maana uponyaji hatuyaoni, ndio maana miujiza haiko ndani ya kanisa, maana hatuhubiri ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni nguvu yenyewe. Wakati ambapo tutahubiri ufalme wa Mungu, makanisa itaongezeka. Wakati tutahubiri ufalme wa Mungu, familia zitapona, ndoa zitapona, mambo ya divorce haitakuwa mahali pale, maana nguvu za Bwana ziko katika ufalme wake. Wakati tutakuwa tunahubiri ufalme wa Mungu, tujue kwamba kazi zitakuwa zinapatikana. Watu hawatakuwa ati wanasema kwamba tunatafuta kazi kanisa. Ukiuliza vijana hawana kazi kama wote, maana hatuhubiri nguvu ya Bwana. Wakati tunahubiri ufalme wa Bwana, kazi zitapatikana ndani ya makanisa. Vijana watakuwa wote wako na kazi, maana pale ndani iko na nguvu. Ufalme wa Mungu ni ya nguvu. Wakati ambapo tunahubiri ufalme wa Mungu, Mungu anaachilia nguvu zake. Mungu anaachilia nguvu zake katika maisha yetu. Itakuwa watu wanakuwa na, hakuna ati watu wanakuwa na utasa ndani ya kanisa. Hakutakuwa na watu wanapitia mashida kama Sisera ndani ya kanisa, maana Bwana anaachilia nguvu yake. Wakati wa mitume watu walikuwa, hii mambo haikukuwa sana, lakini siku hizi unapata kina dada Sisera ndio imekuwa kawaida. Kwa nini? Nguvu za Bwana haziko pale. Nguvu za Bwana zinaleta fertility. Watu wanakuwa fertile, maana ni nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana, ufalme wa Bwana unatunza. Ufalme wa Bwana unatunza. Ukiangalia hata ufalme wowote ule, kuna ile tuzo ambaye rais anapea watu. Hapa Kenya tuko na ile tunaita head of state commendation. Kuna ile burning spear, kuna ile Moran, hizo zenye rais anapea watu ambao wanatenda vizuri. Wakati ambapo umetenda vizuri, kuna ile badge yenye rais anakupea, head of state commendation. Kuna hata zile zenye wanapatia wale marais, kuna ile wanapatia magavana, kuna ile wanapatia vikosi wale ambao wamesimamia vikosi vya polisi. Ukitenda vizuri, ufalme inakutunza. Pale Uingereza ndio itwe saa. Mara nyingi tumeona kuna watu wanaitwa saa. Unaona kama wakandanda unapata mtu kama ule alikuwa mkufunzi wa timu ya Manchester United, anapewa ile kitu inaitwa kukua knight, anaitwa Sir Alex Ferguson. Unapata ule Lewis Hamilton anapewa hiyo kitu ya kuitwa Sir, anatunzwa. Kuna ule mkimbiaji ambaye anaitwa Mo Farah anapewa tuzo akifanya vizuri kwa ufalme. Vile vile pia wewe mtumishi wa Mungu, wakati ambapo utafanya vizuri katika ufalme, ufalme itakutunza. Ufalme itakutunza. Ufalme itakutunza wakati ambapo utafanya vizuri. Wakati ambapo utaishi maisha ya utakatifu, ufalme itakutendea wema. Tunajua kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Paulo. Paulo anasema mimi nimemaliza kazi yangu, naongoja nini? Naongoja taji. Maana ukiishi vizuri, ukiishi kulingana na kanuni na masharti ya ufalme, unapewa tuzo. Mungu anakupa tuzo ukiishi vizuri katika ufalme wake. Ukiishi vizuri anakutuza ya kwenda mbinguni. Vile unaishi katika ufalme linachangia uwezo wako wa kwenda mbinguni. Tuzo ya maana sana ni ya kwenda mbinguni.
mahali ambapo Yesu ameenda kutuandalia makao. Ni vyema sana mpenzi msikilizaji, ishi vyema katika ufalme wa Bwana. Fuata masharti ya Bwana, mlilie Bwana kila siku, usitoke katika njia zake, ili upate nini? Upate tuzo. Kila taifa kuna lengo fulani ambalo liko nalo. Taifa yoyote ile, iwe Marekani, iwe Uchina, iwe Ujerumani, iwe Ufaransa, iwe Rwanda, kuna lengo fulani kila taifa iko nalo ya kufikisha kitu inaitwa GDP, Gross Domestic Product. Waweze kufikisha kiwango fulani. Pia ufalme wa Mungu iko na lengo. Lengo la ufalme wa Mungu ni kutoa watu katika ulimwengu wa giza, iwalete katika ufalme wa nuru. Mungu anataka, ndio maana Yesu anasema kwamba mazao ni mengi lakini wavunaji ni wachache. Mazao ni wale watu ambao hawayuko kwa ufalme. Mazao ni wale watu ambao wajaunganika na ufalme wa Bwana. Mazao ni wale watu ambao wajampokea Kristo. Ndio maana lengo la Mungu ni kuleta watu kwa ufalme wake. Kwa hivyo wakati ambapo unafanya kazi ya kuleta watu kwa Bwana, unafanya kazi ya Bwana. Maana kazi ya Bwana iko na lengo. Iko na lengo, na lengo ni nafsi. Wakati ambapo unalenga nafsi, Mungu anafurahia nawe. Mungu anakubariki. Mungu anakupigania, maana unaangalia lengo la ufalme ya mbingu. Ningependa nikuambie kitu. Ufalme, kila ufalme ni hatari. Kila ufalme iko na makali yake. Hauwezi kuenda pale katika useme kwamba mimi ni chief aka, mimi ndo najua jinsi ya kuchukua zile maelezo na information ya National Security Council. Ati wewe ndo unaenda pale kuhack hizo information. Wakijua utapotea ndugu yangu, utapotea dada yangu. Maana kila ufalme iko na makali yake. Kuna yule ambaye alikuwa mwanahabari.
Oh, nakumbuka. Oh, yes,
Huyu mwanahabari alikuwa pale anabeba siri za ile ufalme ya Saudi Arabia. Anaenda pale anawaambia vile ufalme inafanya kazi. Alipatikana amekatwakatwa, anaitwa Khashoggi. Alienda pale amekatwakatwa, amewekwa katika suitcase, akapelekwa katika ile tunaita ubalozi ya Uturuki, akapatikana pale. Mwili yake imekatwakatwa, imewekwa pale. Maana kila ufalme iko na makali yake. Ufalme ina makali. Ufalme ni hatari sana. Wakati ambapo unaleta mchezo kwa ufalme, ufalme inaweza kukuharibu. Ufalme inaweza kukugharimu. Wakati ambapo uko katika ufalme, unaenda pale, Mungu amekupea wadhifa ya kufanya kazi ya Bwana, alafu we pale unaleta mchezo katika ufalme, ujue Bwana atakuadhibu. Wakati ambapo Mungu amekupa uwezo, unajua nilikuwa nafunza siku fulani, nikasema hata kuhubiri ni zawadi. Kulingana na kitabu cha Waefeso 14:11, Biblia inasema wengine walipewa zawadi ya kuwa manabii, zawadi ya kukua mitume, ya kukua walimu, ya kuwa wachungaji, ya kukua watu ambao wanafanya uvangelisti. Ni zawadi. Mungu amekupea tu neema ya kukua mhubiri. Kwa hivyo wakati ambapo unacheza na vitu vya ufalme, ujue ufalme itakushughulikia. Kuna mchungaji ambaye anaambia watu sijui wakileta pesa fulani, yeye atawapea pesa fulani. Hiyo si kazi ambayo tuliitwa. Wakati ambapo unaleta mchezo, unaleta mzaa katika ufalme wa Bwana, ujue Mungu atakushughulikia. Mungu anataka tuheshimu ufalme. Nimekuambia kwamba kuna watu ukianza kuleta mchezo na serikali, serikali ni serikali, itakupoteza. Watu wako watalia wiki moja kusahau, maisha iendelee. Kwa ajili ya wewe unaleta mchezo katika ufalme.
Ufalme ni hatari sana. Kuna watu walicheza na ufalme na ufalme ikawaangamiza. Tunajua watoto wa Eli walileta mzaa kwa mfalme, ufalme ikawamaliza. Kuna watu watoto wa Aroni walileta mzaa katika ufalme, badala kufanya ile kazi yao ya ukuhani, wanafanya mambo ya usherati, wanafanya mambo mabaya. Ufalme iliwamaliza. Maandiko inasema moto ilikuja nikawaangamiza. Tunajua kuna watu kama Herode. Herode mtu ambaye alianza sasa kazi ya kukata watumishi wa Mungu vichwa, akakata Yohana, Yakobo akafurahia, akataka kukata Petero, lakini Roho wa Bwana haikuruhusu. Mungu mwenyewe alimaliza Herode, maana analeta mchezo katika ufalme. Wakati ambapo unaleta shida katika ufalme wa Mungu, wakati ambapo kazi ya Bwana unahujumu kazi ya Bwana, wakati ambapo wewe ndio unatukana wachungaji wa Bwana, wakati ambapo wewe unaongea vibaya kuhusu mambo ya Mungu, ujue kwamba ufalme itakushughulikia. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Bar Jesus. Huyu mtu alikataa Paulo akutane na afanye huduma, akaleta shida akamzuia. Maandiko inasema kwamba Paulo alitangaza kwamba utakuwa kipofu na akakuwa kipofu. Maana kitu ambacho unafaa ujue, usicheze na mambo ya ufalme wa Mungu. Cheza na rika yako, cheza na marafiki wako, lakini usicheze na ufalme wa Mungu. Usitumie kipawa cha kuhubiri kuanza kulaghai watu. Hiyo unacheza na ufalme wa Mungu, na ujue kwamba Mungu atakuadhibu. Tunajua watu wengi sana ambao walileta mchezo kwa mambo ya Mungu na Mungu akawamaliza. Tunajua yule ambaye anaitwa Uzia. Wakati ambapo Uzia alikuwa na hudumu, Isaya alikuwa pale ripotua, mtu ambaye ananakili. Huyu jamaa alileta mchezo katika hekalu ya Bwana, akaanza kufanya vitu ambavyo havistahili. Maandiko inasema Mungu mwenyewe ndiye alimuua, maana alicheza na ufalme. Wakati ambapo unachanganya vitu vya Mungu, unaleta dini zako za kibinadamu, unaleta zile vitu ambavyo haviko kwa maandiko, ujue kwamba ufalme itakushughulikia. Lazima ujue ufalme wa Mungu inahitaji heshima. Lazima ujue ufalme wa Mungu inataka uipee ile heshima ambayo inataka. Ndio Mungu afanye kazi maishani mwako, lazima ukue ndani ya ufalme wake. Hauwezi kupata faida ya Marekani kama wewe si raia wa Marekani. Hauwezi kupata faida ya Uingereza kama wewe si raia wa Uingereza. Nimekuambia nchi kama Qatar kila mwaka wanapatia raia wao pesa, lakini hauwezi kupata hiyo pesa hata kama umekaa miaka ngapi nchi ya Qatar kama wewe si raia. Vile vile pia ufalme wa Mungu, ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu kuna vitu ambavyo utapata, kuna vitu zitakufikia ukiwa ndani ya ufalme wa Bwana. Ningependa nichukue hii fursa nikukaribishe katika ufalme wa Bwana ili wewe pia upate uzuri ambaye iko ndani ya ufalme wa Mungu. Ningependa nikukaribishe nikuambie kwamba ndani ya ufalme wa Mungu kuna mazuri, kuna ulinzi, kuna baraka, kuna ushindi na kuna mambo mazuri ndani ya ufalme wa Bwana. Kama hauko ndani ya hii ufalme, ningependa urudie mambo haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naungama dhambi zangu. Siku ya leo, vuta jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kuja ndani yangu, nibadilishe, niwe kiumbe kipya. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Ukishasema maneno haya, jua kwamba Yesu anaingia ndani yako na anaanza kufanya kazi ndani yako. Ningependa tufanye maombi ili Mungu azidi kubariki wale watu ambao wamekuja ndani ya ufalme wake na wale ambao wako ndani ya ufalme wake, tuzidi kufanya kazi ndani ya ufalme. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako, na kushukuru Bwana kwa wale ambao umewaruhusu Kuingia ndani ya ufalme wako Bwana. Badilisha nyoyo zao Bwana, badilisha maisha yao Bwana, anza kutembea pamoja nao Bwana, wape ushindi katika kila kitu ambacho wanafanya. Wacha mkono wako Bwana ukatue juu ya maisha yao Bwana, watangulie Bwana, waelekeze kulingana na roho yako Bwana. Wacha waishi maisha ya utakatifu, wacha waishi maisha ambayo inakupendeza, wacha waishi maisha Bwana ambayo inakupa sifa na utukufu. Hakuna Mungu kama wewe, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asante sana kwa ajili ya muda wako. Wananiita Onyango Erick. Tuko pale katika soko ya MUKURU ya Reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm, nyuma ya ile kampuni ya kuhifadhi mahindi National Cereal Board. Pale kuna soko, ingia pale ndani ya, tuko pale langoni chumbani ikiwa nambari 245, 245, utapata mahali pale. Vile vile pia unaweza kuniandikia arafa ama unipigie simu nambari ikiwa 0725102528, 0725102528. Kama ingekuwa vyema sana unataka kupata video hii, na vile vile pia kuna video vingi ambavyo tumetoa pale YouTube. Enda pale Erick Sublime, Erick ya CK Sublime, utazipata pale. Like, share na subscribe ndio upate zile nyingi ambazo zinatoka na utabarikiwa sana. Vile vile pia kama ungependa kusimama na hii huduma, umekaribishwa sana. Nambari ya Mpesa ni 0725102528, 0725102528. Barikiwa sana wakati ambapo tunaishi katika ufalme wa Bwana ili tupate matunda ya ufalme wa Bwana. Barikiwa.